Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa nchini Ufaransa kuhudhuria na kuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano wa kimataifa wa nishati safi ya kupikia. Rais wetu ameshiriki na kushirikishwa katika mkutano huu mkubwa unaowakutanisha wakuu wa nchi mbalimbali duniani, wakuu wa mashirika na taasisi za kimataifa ikiwemo za kiserikali na zisizo za kiserikali, sekta binafsi duniani inayojihusisha na masuala ya nishati safi ya kupikia. Tumeshirikishwa na Mheshimiwa Rais ameshirikishwa na Tanzania imeshirikishwa kutokana na jitihada kubwa zinazofanyika ndani ya nchi yetu kusukuma ajenda hii ya kuwawezesha watu wote kutumia nishati safi ya kupikia, hivyo kuboresha afya zao na kuboresha mazingira. Sasa madhumuni ya mkutano huu ni matatu. Ya kwanza ni kulifanya swala la nishati safi ya kupikia kuwa kipaumbele katika ajenda za kimataifa. Ndio dhumuni la kwanza la mkutano huu, kulifanya swala la matumizi ya nishati safi ya kupikia kuwa ajenda ya kimataifa. Pili, kuainisha hatua madhubuti za kisera zinazoweza kuharakisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa watu wote. Hilo ni dhumuni la pili la mkutano huu. Na la tatu, kutoa fursa ya washiriki kutoa ahadi za kifedha, ahadi za mabadiliko ya kisheria na kisera, pamoja na ubia partnership katika azma ya kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa mkutano huu una malengo hayo matatu. La kwanza ni kuifanya hii iwe ajenda ya kimataifa na ipate wadau wengi zaidi. Ya pili ni kuchukua hatua madhubuti za kisera zinazoweza kuharakisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na ya tatu ni kwa washiriki nchi zilizoendelea na taasisi za fedha za kimataifa kutoa ahadi za fedha na misaada, pamoja na nchi kutoa commitment au ahadi za kubadilisha sera na sheria ili kuharakisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama nilivyosema hapo awali, Tanzania inashiriki katika mkutano huu huku Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kinara wa ajenda hii Afrika na duniani kote. Mtakumbuka katika mkutano wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 uliofanyika Dubai mwaka jana mwezi Disemba katika Falme za Kiarabu, Mheshimiwa Rais alizindua program ya nishati safi ya kupikia kwa wanawake barani Afrika, Africa Women Clean Cooking Support Program, na hivyo kumfanya kuwa kinara wa ajenda hii barani Afrika na duniani kote. Matarajio ya ushiriki wetu ni kwamba Mheshimiwa Rais ataendelea kuibeba ajenda hii kimataifa, lakini pia ushiriki wetu utatoa fursa ya kuonyesha jinsi gani Tanzania imepiga hatua kuliko nchi nyingi duniani katika kutengeneza mikakati, sera na mipango kwa ajili ya kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na nyote ni mashahidi kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais alizindua mkakati wa kitaifa wa kuhamasisha au kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Washiriki wa mkutano kama nilivyoeleza ni wakuu wa nchi barani Afrika na kwenye baadhi ya nchi za Ulaya na nchi nyinginezo duniani ambazo zina interest na jambo hili, na wamealikwa na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, ikiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ndugu Antonio Guterres atashiriki naye, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO naye atashiriki, na viongozi wengine ikiwemo rais anayemaliza muda wake wa COP28 na rais ajaye wa COP29. Kama unafahamu, ajenda nishati safi ya kupikia ina mahusiano ya moja kwa moja na ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi ya mazingira. Na kama mnafahamu, mikutano ya Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, yani COP, inakusanya watu wengi na ndipo ambapo maamuzi makubwa kuhusu mwelekeo wa hifadhi ya mazingira yanafanyika.
Kwa hiyo ukiona rais wa mkutano huo aliyepita ambaye alikuwa ni Umoja wa Falme za Kiarabu na rais wa mkutano huo anayekuja ambaye ni Azerbaijan wanashiriki, basi jambo hili ni kubwa, na dhamira ni kuifanya ajenda hii pia iwe ajenda kubwa ya COP29, mkutano mkubwa unaokuja wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi. Hadi sasa na washiriki wengine wa sekta binafsi, mtu kama Mo Ibrahim naye atakuwepo, marais wastaafu ikiwemo Mary Robinson wa Ireland naye atakuwepo, Graca Machel. Kwa ni mkutano utakao kusanyisha watu mashuhuri, viongozi wa nchi, rais mstaafu wa Chile Michelle Bachelet naye atakuwepo, ambaye pia alikuwa kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa baada ya kuwa rais wa Chile, naye atakuwepo. Jumla waliojiandikisha kushiriki ni watu 900 mashuhuri kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana. Na mpangilio wa mkutano, kutakuwa na ufunguzi ambapo rais wetu kama mwenyekiti mwenza atatoa hotuba pia ya ufunguzi, na baadaye kutakuwa na hotuba mbalimbali za maraisi na wakuu wa taasisi na wakuu wa delegations mbalimbali. Na baada ya hapo mkutano huu utagawanywa katika majopo matatu. Jopo la kwanza litakuwa na dhima inayosema Mobilizing Greater Commitment to Clean Cooking, ambalo litaongozwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii ya nishati duniani kama mwenyekiti mwenza. Jopo la pili litaongozwa sasa na rais wetu kukutana na wadau mbalimbali wa nishati safi ya kupikia duniani ili kuendelea kushajilisha ajenda hii na kutengeneza ubia na mashirikiano kati ya nchi yetu na wadau mbalimbali duniani wa jambo hili. Sehemu ya pili ya ziara ya Mheshimiwa Rais Ufaransa, ukiondoa kuhudhuria huu mkutano, lakini pia ni kikao na Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron kitakachofanyika Ikulu ya Ufaransa. Mkutano huu una nia ya kuimarisha ushirikiano wa kihistoria kati ya nchi zetu mbili kupitia miradi mbalimbali ambayo tunafanya pamoja katika maeneo ya nishati, kupitia hasa nishati, maji, huduma za afya, elimu, kupitia mfuko wa misaada wa Ufaransa AFD. Alafu baada ya hapo kutatolewa tamko rasmi la yaliyojiri katika mkutano huo ambalo litakuwa na nia ya kueleza dhamira ya viongozi hawa kuendelea kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Na baada ya hapo ziara itakuwa imekwisha, na niseme kwamba labda matokeo, nirudi tena kwenye mkutano ule wa nishati safi ya kupikia. Matokeo ya mkutano huu utakuwa ni tamko litakalotolewa na viongozi wote waliohudhuria na kusainiwa